In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Yes, praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri, siku ya kupendeza, siku ambaye Mungu ametupatia tena tusemezane. Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel, ama ukipenda Pastor Emmanuel, ama pia ukipenda Pastor Rabi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahubiri Injili na ninang'ang'ana sana ili nami siku moja ni urithi ufalme ama uzima wa milele. Kwa wale wote ambaye wananisikiliza ninawashukuru sana. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Reality in Christ TV. Endelea kusubscribe kwa Mwalimu Emmanuel online kwa mitandao, na nitakushukuru sana na nitakuinua kwa sababu we are spreading the gospel. We are spreading the word of God. Na siku ya leo ninataka nizungumzie neno moja ambalo litakusaidia katika maisha yako, ama nitakufungua macho, na ninajua kwamba unaenda kubarikiwa na nitakuwa wa baraka kwako na wewe utakuwa wa baraka kwangu kwa kusikiliza neno la Mungu. Ninakupenda sana tena zaidi, lakini unajua nini? Yesu anakupenda zaidi. Good morning and win today, win tomorrow and win always. Mafundisho yetu ya siku ya leo ama neno letu la siku ya leo, naenda kufundisha what we call God is missing you. Amen. God is missing you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Our topic is God is missing you. Arise again. Hallelujah. Mungu amekukosa, unaweza inuka tena, manake anakuhitaji. Unajua, mtu akisema kwamba, ukisema kwamba umemiss mtu inamaanisha huyo mtu alikuwa na wewe, si ni kweli? Na sasa huenda ameondoka. Sasa unasema una miss, right? Now God is missing you. Amen. Let us pray for the word of God. Father, in the name of Jesus, I thank you. Thank you, Jesus. You are a good God. I bless your holy name, Jesus. And I thank you for every good thing that you're doing upon our life, Jesus. As I minister to your people, Lord, Jehovah God, manifest today and let your will be done. Father, as I speak to your people, Father, take more of me and give me more of you. Let the power of the Holy Ghost, Jehovah God, help us to listen. Help me to teach the correct word, and your name will be glorified. Jehovah, be with us. As I touch this word, Jehovah God, show yourself in a mighty way. Show yourself in a mighty way. Take glory, Lord, because it belongs to you. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, I pray and do believe. Amen. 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 Asante. Karibuni sana kwa ajili ya neno letu la siku ya leo. God is missing you. Mara mingi ukisikia kwamba God is missing you, unaelewa kwamba anakutaka urudi kwake tena. Let's take an example of when you are in a relationship na mumekaa kwa muda katika mahusiano, ukakuta kwamba mwenzako amekuacha, mkakosana, kukosana kupo, ka violent kidogo, mkajikuta you are no longer together. Praise Jesus. So you find yourself, you are used to your partner.
And now she's not, she's away from you. Now you are missing him. So my message today is God is missing you. And I want to talk to somebody that used to love God, that used to be close to God, and right now you are away from God. This message is yours. Hallelujah. Hii ujumbe ni yako. Arise again because God is missing you. God needs you back. Mungu anakuhitaji tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukawa tunahubiri na mtu akifanya dhambi tunawafukuza na wanaenda kabisa. Hapana, hiyo sio malengo ya sisi kuhubiri Injili. Hata Yesu alikuja kwa wale wabaya. Kuna watu wananisikiliza sasa, na huenda ulijikuta umeingia katika dhambi, ukachoka kabisa, ukajikuta sasa hauwezi enda kanisani, na ama ukajikuta pastor alikufukuza. Manake kuna dada mmoja aliwahi niambia kwamba aliwahi jikuta ameshika mimba na mwimbaji kanisani, na pastor aliwafukuza na kawalaani. So huenda ulilaaniwa ukafukuzwa, huenda kuna maneno ilitendeka kama mwanadamu wa kawaida ukajikuta you messed up. Amen. Sasa you feel guilty, you are away from the kingdom na haujui utaanzia wapi. Ni hii ujumbe ni wako, nimekuja kukwambia God is missing you. Arise again. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani sana kama unasikia sauti hii, na huenda kuna kitu ulikifanya, ulikuwa mpenzi wa Mungu wa karibu sana, ulikuwa mpraise team, ulikuwa mtumishi, unafanya kazi ya Mungu, lakini kitu kilitokea, kitu kilitokea kwa madhabahu, ukajikuta umefanya dhambi, ukajikuta hauwezi msogelea Mungu tena. Sikiliza nikwambie, wewe si wa kwanza. Mtu yote akifanya dhambi kawaida hujificha. Sio kwamba Mungu anajificha kwako, ni wewe ndio utajificha. Praise the living God. Once you find yourself you've sinned, once you'll find yourself you've done something that has offended God, kuna kitu huwaga inakutoka. Once imekutoka, ile confidence inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Ikiwa ni mara yako ya kwanza na haujanijua, ninaitwa Mwalimu Emmanuel ama ukipenda Pastor Rabi. Amen. So nimekuletea habari njema. Naongea na yule mtu ambaye ulijikuta Jumapili ukakosa kwenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani ulichokitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. God is missing you. Mungu anakukosa. Na maandiko inasema katika Proverbs 18, katika Proverbs 18 inasema hivi. Katika Proverbs 28, Proverbs 28 inasema hivi, sinners run when no one is chasing them. Hallelujah. Yaani mwenye dhambi hutoroka japo hakuna anayemfukuza. Na nakumbuka vizuri hata Adamu na Hawa pale shamba la Edeni walipokosea, nao pia walijikuta wamejificha. Sasa mtu akishafanya dhambi, yeye hutoroka uso wa Mungu, na mtu mwenye dhambi hutoroka pasipo na kufukuzwa. Sasa hichi ni jambo la kawaida. Mwanake, wacha nikupe mfano. Umewahi mkosea mzazi? Umewahi fanya kitu mpaka na mzazi alikuwa hayuko, na ama huenda ulikula ile samaki ilibaki kwa sufuria, katika kitu kalikutuma tu. Amen. Shetani venye anakuwaga mbaya, ukasema kula tu kidogo alafu haitaisha, na wewe ukakula ukakula ukajikuta umeuma kama mara tatu nne, ile chakula mama aliwacha ikasalia kidogo kwenye sufuria. Amen. Sasa Mama amekuja na umekumbuka kwamba ulikosea, so unajikuta mara na tumbo inafanya chululululululu. Amen. Haujui utafanywa nini. Ukifika kwa nyumba, mama anatangulia jikoni na anaangalia sufuria, anapata umekula. Saa hizo mama anakuita, sema mama, ninakuja, ninaoga, naenda kwa bafu kuoga. Saa hizo ulipoona mama ulichukua maji haraka pale kwa bafu unaoga, lakini tumbo inazunguka, inazunguka, inazunguka. Kwa nini tumbo inafanya hivyo? Kwa sababu kuna kitu umekifanya. Saa hizo kitu kinakwambia usitoroke, utapigwa. Haleluya. Sasa mtu akijikuta amefanya dhambi, kuna uoga inamuingia, kuna kitu kinaingia ndani mwake, kwa sababu haleluya. Sasa once mwanadamu akishafanya dhambi, ile uungu na utakatifu, your guardian angel will stay away from you. Malaika wa Mungu anayekaa ndani mwako, ile utakatifu, that spirit of holiness, amen, ile Roho Mtakatifu aliye ndani mwako huwaga anatoka. Once ametoka, unabaki empty. Once umebaki empty, fear inakuingia. Once fear imekuingia, unaanza kujificha. Hata ukiona pastor unachapa kona. Amen, hallelujah. So ukijikuta umekosa, utamani hata kukutana na pastor. Lakini na ujumbe moja, Mungu ameniambia nikwambie ujumbe moja tu. He's really missing you. Come back to God. Arise again and come back to God. Hallelujah. I've come to tell you, child of God, stop staying away from the kingdom. Once you've fallen down, you need to stand up again. Amen. Let us read in the book of Isaiah 52 verse 1. Isaiah 52 verse 1 inasema hivi. Hallelujah. Maandiko inasema hivi. Isaya 52 mstari wa kwanza inasema, awake, awake, put your strength, O Zion, put your beautiful garment. Amen. Hallelujah. Awake, awake. Hallelujah. Amuka, amuka. Inamaanisha wewe uliye chini, wewe uliye katika mavumbi, inuka, inuka, vaa mavazi yako tena. Bwana anakuhitaji, Bwana anakutaka. Amuka, toka kwa mavumbi. Awake, awake, O Zion. Unajua wana wa Israeli kuna wakati walikuja wakamkosea Mungu, wakamwasi Mungu. Sasa wakawa wanamwililia Mungu. Manake unajua once wewe ni mwana wa madhabahu, ukimkosea Mungu unajihisi tu wewe si mtu tena, na haujui jinsi utapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu anaongea na mtumishi wa Mungu Isaia, anaambia ongea na wana wa Israeli, waambie wainuke tena. Na mimi kama mtumishi nimekuja kuelezea kwamba ukiwa umefanya dhambi, usikae hapo, inuka tena, awake, amuka tena, vaa hayo mavazi yako mazuri tena. Amen. Inasema hivi, Isaya 52 pale 2 inasema hivi, shake yourself from the dust and arise. Shake yourself from the dust and arise and sit down. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua hii wakati walifanya dhambi, wakavaa magunia, wakajilaza chini, wakajipaka vumbi, wakachafuka, wakafanana vingine kwa sababu ya makosa ama kwa sababu ya kunajisi kazi ya Baba. Huenda wakati umetoka katika madhabahu ya Mungu, yale umepitia ni mazito. Kuanzia mchungaji ya kulaani, maisha yako haiendi vizuri. Kuanzia ukose kwenda kanisani, maisha yako haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia jamaa kudanganye, akakupea mimba, ukagundua uko na mimba kama miezi miwili, umekaa kwa nyumba, umekuwa na stress, haujui la kufanya.
Baba yuko ananiambia, inuka tena, he's missing you. Hallelujah. This is the message from the Lord. Arise again. Arise again wherever you are. Anasema kwamba awake, awake and put your strength. Amen. Inamaanisha Mungu anaelewa kwamba hauna nguvu tena. Mwili umekosa nguvu. Uko chini kwa mavumbi kwa sababu ya yale uliyoyatenda. Baba amesikia kilio tena. Yesu amesikia maombi yako. He is missing you. Anasema mwanangu njoo, bado ninakupenda. Hallelujah. Praise the living God. Anasema shake yourself. Jikungute, yani jikungute uwe msafi. Unajua wakati mtu amefanya dhambi, kuna vitu umezibeba zinakaa vumbi kwa maisha yako. Haukui msafi, maisha yako imekuwa sasa ni useless. The Lord is saying shake yourself and arise. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kulala chini sana. Chukua mavazi, kung'uta, toa vumbi. Baba anakuita tena. Yes, you've sinned, but there is still grace. Bado tuko katika neema. Hatuwezi tukakuacha ukae pale chini. Inuka kwa mara nyingine. Enda kanisani. Inuka kwa mara nyingine. Tafuta mchungaji. Ongea na mchungaji. Inuka kwa mara nyingine. Piga ya magoti yako chini. Lilia Bwana. Repent before the Lord. God is the God of again and again. Bwana Yesu asifiwe sana. God does not hold grudge. Amen. In fact, since that day you sinned, he never ran away from you. Amen. The thing is that grace, ako kaneema ndio kalitoka tu. Hiyo neema ulikuwa unatembea nao ndio ilitolewa tu kidogo. Lakini there is still grace. You can repent, you can come back to God, and God can restore your life. Shake the dust and arise again, the child of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ukisoma pale 3 inasema kwamba you are sold for nothing and God will redeem you for nothing. Amen. Uliingizwa kwa dhambi bure. Ulikosea, shetani alisababisha ukakosea bure. Sasa naye pia hana payment kukutoa katika dhambi. There is no payment God to redeem you from that sin. There's no payment. You are not going to be charged. Mungu akisema kwamba atakutoa bure, inamaanisha kwamba he will never remember your sin. God will never remember your sin. He will never remember what you did. Amen. Arise and come back to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Arise and come back to him. He has said in the Bible, you are sold for nothing and I will redeem you for nothing. That means he will not remember your sin. He has forgiven you. He's ready to stand with you. He's ready to give you another chance. So come back to God. God is missing you. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mahali popote ulipo kuna kitu kimesababisha ukashuka chini, ukachoka. Baba anasema murudie, bado anakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, ukajua kwamba unahitaji maombi, umejikuta kwamba unahitaji advice, unataka mtu wa kukuongelesha, unataka mtu wa kuuliza maswali, ndoto zako zinakusumbua, unahitaji deliverance, usinyamaze. Reach us. Amen. Nitafute kwenye mitandao. Najiita Mwalimu Emmanuel. Niko na channel kwenye YouTube, Reality in Christ TV. Testimony ziko mingi. Ukitaka maswali, ukitaka chochote, niko TikTok napatikana, niulize swali. Facebook napatikana kwa jina la Yesu Kristo. YouTube napatikana. So ukiwa na swali na shida yote, niko tayari kukusaidia, na sifa na utukufu zitamrudia Baba aliye juu mbinguni. Bwana wabariki sana. Tukutane siku nyingine kwa mafundisho mazuri na maombi mazuri, na Mungu atakubariki sana. Shalom.
In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.